Naona pressure kubwa sana, ni kama vile mashabiki wa Simba mna hofu sana na hii dabi kwa sababu tu imepelekwa Zanzibar.
Kuwa na hofu Simba ni lazima tuwe na hofu kwa sababu tunaenda kucheza naye ameshatuadhibu mara sita mfululizo.
Mara sita.
Kwa hiyo kiuhalisia, kiustandard wa mchezo ni lazima sisi Simba tuwe na hofu. Na uwanja ambao unaenda kutumika ni uwanja ambao Young Africa wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani katika michuano ya kimataifa. Sawa. Kwa hiyo na sisi Simba tayari kwamba tunavyo na ule uwanja hatuna historia nao mzuri sana. Katika mechi nyingi ambazo tumecheza pale Amani hatuna historia mzuri na ule uwanja. Sasa kama hatuna historia mzuri na tena tunaenda kupelekwa tena katika uwanja ule ule, na ukizingatia bado sisi na pia hatuna historia mzuri kuanzia uwanja na mpaka hiyo timu ambayo tunaenda kukutana nayo ambayo Young Africa.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna historia nao mzuri. Kwa hiyo maana yake kwamba lazima tuwe na off. Haijalishi kwamba kwa sababu ya mashabiki au nini, lakini kikubwa historia nao na Yanga tuna historia nao ni mbaya. Kwa hiyo kutupeleka Zanzibari nahisi kama tunapeleka katika uwanja ambao wa kwenda kupata mateso.
Mnaenda kupata mateso.
Yes, kwa sababu kwanza uwanja wenyewe kwetu ni mateso.
Ni mateso.
Tukijumlisha performance yetu ya Simba kwa kipindi hichi, kwa mechi za kuanzia klabu bingwa mpaka mechi za ndani za ligi, tumeona performance zetu sio performance bora, na ndio maana kwenye klabu bingwa tumetolewa tukiwa na pointi 5, lakini pia huku nyumbani tayari tumeshapoteza mchezo mmoja na tumesale mchezo mmoja.
ya Simba
Lakini pia ukiangalia namna pia performance yetu tunavyocheza sio ile Simba ambayo kwamba tunasema kwamba tunakutana na Yanga tunakuwa na uhakika zaidi ya asilimia 51.
Lakini mbona kama mashabiki mmekuwa na uhakika zaidi ujio wa Anicet Oura, Lebase Gueye, Clatous Chama yuko pale, lakini Enos Joseph Loemba yuko pale. Ni kama hao wameongeza jeuri kwenu, wameongeza kiburi fulani hivi kuona kama mnawaweza Yanga. Lakini ghafla kuna baadhi pia mashabiki wamegawanyika, wao wanaona hapana, mnaanza kuhoji pia hadi uraia wa Mohamed Damaro mchezaji wa Yanga. Tunajiuliza mbona wakati yupo Singida hamkuhoji, kwa nini sasa hivi mnahoji?
Sasa kwenye issue ya Damaro, unajua viongozi wa Simba kuna kiongozi mmoja na ana akili kama ya mchwa. Unajua kuna wakati ukitaka kumwadhibu ndugu yako lazima kuna vitu vitengeneze. Tumeshajaribu kuangalia kwamba namna Yanga ili kwamba tuweze kuwini huo mchezo, dabi yetu tuweze kuiwini, ni lazima tutengeneze propaganda za kutosha Yes.
nje ya uwanja. Yaani inabidi Yanga kama muharibu kwanza nje ya uwanja halafu ndo muwapige ndani.
Ya, kwa sababu tukiingia ndani tukijaribu kuangalia wachezaji wa Yanga Afrika Sawa, wametuzidi pakubwa sana.
wanawazidi. Pakubwa sana. Na hapo unamaanisha kwamba kwa kulinganisha mchezaji mmoja mmoja.
Yes.
Kwa mfano Lebase Gueye na Allan Okello.
Tukisema Lebase Gueye na Allan Okello, Lebase yuko juu zaidi ya Okello kwa mechi hizi kadhaa ambazo kacheza Okello na pia kacheza Lebase Gueye. Lebase Gueye tayari kwamba ana vitunzo viwili kavipata katika michezo miwili, lakini ukimwangalia Okello hana tunzo hata moja ambaye kaipata katika michezo yake yote ambayo kafanyaje kaicheza.
Okello
Kwa hiyo hatuwezi kumlinganisha, lakini bado mimi simwangalie Okello. Sawa. Mimi Yanga Afrika kuna watu nawaangalia ambao ni hatari zaidi.
Hatari zaidi
kuliko huyo Okello. Sawa, mimi Yanga na namwangalia pale, yuko pale Maxi ambaye ni mzoefu mkubwa sana pia na chakata mpira mwingi mno.
Nzengeli
Lakini pia namwangalia pale yani Pacome Zouzoua.
Huyo ndo baraka.
Yani anacheza mpira anapotaka yeye. Sijui mwadhuri eh? Lakini pia kimwangalia Mzize ashapona.
Ala, la, la, la.
Sawa. Nikimwangalia Dube pamoja Dube, Dube hana makali lakini Dube hana hatari zaidi hata kama asipofunga yeye, ila ana hatari zaidi, ana uzoefu mkubwa sana katika hii michuano ya dabi ya Simba na Yanga.
Depu.
Unaona? Lakini nikijaribu kumwangalia, unazungumzia Depu, Depu nimemweka mechi kadhaa. Amefanya vizuri maana katika matumizi ya nafasi. Yaani Depu ana uwezo mkubwa sana tofauti na Dube. Kwa hiyo kwamba tukimwona Dube asipotuwazibu kuna mchezaji mwingine ambaye ana matumizi makubwa sana nafasi ambaye ni Depu. Sasa kama tukiwaangalia wachezaji hao wao wachache sana hao, sawa, tukiwaangalia lakini bado wapo Beki zao zimekamilika, miongoni mwa beki ambao ni tegemezi sasa hivi katika nchi, katika michuano ya kimataifa, sawa, katika timu ya taifa mpaka wao Young Africa, na mtu yoyote kwamba akina Baka, akina Mwamnyeto, akina Jobu wote wako vizuri na wachezaji beki ambazo wametuliza akili zao vizuri na wana uzoefu mkubwa mno. Yaani wakiambiwa wanakutana na dabi na Simba wana wasiwasi.
Yaani hawana wasiwasi.
Serious nakwambia. Na kwa nini wana wasiwasi? Wanawajua Simba vizuri, uwezo wao. Sasa tukimwangalia Simba Ahoua, Ahoua ni mchezaji ambaye tunamwona kuna kitu anakionyesha, lakini hicho kitu anakionyesha katika mechi zipi?
Hapo sasa.
Twende kwanza kwenye dabi akatuonyeshe, hapo ndipo tuanze kumzoea sifa ambazo anazopaswa kupewa. Tukimpa sasa hivi alafu dabi ya tarehe 1 nafika, tukajikuta tarehe 1 unamtafuta kwa tochi, yuko wapi yule Ahoua?
Kwa tafsiri yake, kauli yako ambayo umeizungumza hapo ina maana kwamba ili upime ubora wa wachezaji wa Simba ni pale unapokutana na Yanga.
Yes. Hapo sasa nafikiri Gervas, hapo kidogo sasa tunaenda vizuri.
Kwa hiyo wachezaji wako wa Simba tusiwapime kwa hawa sijui
Tumecheza su na hiki kaka katimu ka CRDB kale, si ni Greenland was sijui sawa.
Greenland, Tusiwapime hawa kwa Greenland sijui Mashujaa.
Hapana. No, tumeenda kucheza na nani
Mashujaa
na Stanley Marlin.
Stade Malien.
Stanley Marlin yeye ashafuzu.
Aishafuzu.
Na maana ile mechi striker hao kaanzia bench. Sawa.
Mkeng.
Sio
Kwa hiyo tupime Simba unapocheza na Yanga.
Yes.
Utajua hawa ni wachezaji wazuri.
Yes, kwa sababu sisi nchi hii tukisema kwamba Simba kipimo chetu Young Africa, kipimo chetu Azam FC. Hizo ndo timu ambazo sisi tukikutana nazo zinatufunga, yani wanatufunga wanapotaka wao. Sasa leo hii ukiniambia kwamba huyu nani Gue Libasse Gueye naye pia mchezaji mzuri, lakini ana dakika zake chache. Sio ndo Simba ambayo tunayo sana hiyo tatizo. Hata mechi ambayo tumecheza na hii mechi ya CRB Simba tuna performance nzuri sana dakika 45 za mwanzo,
Greenland, lakini kule mwisho ndio inakuwa kasheshe.
Lakini baada ya hapo kuanzia dakika ya 55 performance ya Simba inakuwa iko chini kabisa. Ukiangalia hata Greenland wangesema wale kidogo watulize ile mechi wangechomoa. Na kupata magoli sisi kipindi cha pili kwetu inakuwa ni shida. Mechi zote ukiziangalia za Simba.
Kweli kabisa.
Yaani mechi zote za Simba kupata matokeo kipindi cha pili inakuwa ni mtihani. Na hata da Yanga Afrika mchezo wote ambaye Yanga sana anatufunga anatufungia kipindi cha pili. Sasa maana yake nini? Sijui kwamba tatizo la Simba liliopo katika masuala ya yule kocha, yule kocha wa fitness, kocha wa kuwatengeneza pumzi, asijajua anafeli wapi. Libasse again pia tunaanza kumuona hivyo, anakasa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pumzi inakata. Lakini pia tukimwangalia hata Mpanzu naye pia ameingia tabia ile ile. Sawa. Ana dakika zake. Sasa huwezi kufika katika pale kiwango unachokihitaji ukiwa na wachezaji ambao wanakata moto mapema. Wanataka kumfunga Young Africa. Max Nzengeli anacheza dakika 90. Yaani ana dakika 80 kama na dakika 30.
Afu unataka kumfunga.
Alafu unasema kwamba eti kwamba tunaenda kumfanya kwa Max Nzengeli tukamtawanya. Tunamtawanya kwa njia ipi?
Kweli kweli.
Simba mimi nikwambie kitu moja. Unajua kuna wakati mimi nasemaga tu kweli kwa sababu huu ni mpira tusipoelezana kweli. Simba sisi kumfunga Yanga sasa hivi
ni ndoto
mpaka Mangungu pale Simba hawezi kuondoka.
Oh.
Mimi nakwambia tu serious.
Yaani kumfunga haiwezekani.
Kumfunga Yanga mpaka Mangungu Simba.
So wachezaji sio wachezaji ndo waongeze jitihada kusababisha kupata matokeo. Kwa sababu Mangungu ukiangalia yeye hayupo uwanjani.
Na ulia kusema. Na kauli hii mtaninukuu. Simba kumfunga Yanga sasa hivi mpaka Mangungu haondoke. Toka Mangungu ameingia Yanga ndani pale Simba amemfunga Yanga mechi hii. Na mechi yenyewe ni mechi ya ngao ya jamii ambayo ni ya Kibdeni Safi. Ilikuwa Kigoma. Ilikuwa Kigoma. Ni ngao ya jamii ndio sisi tushawahi kumfunga Yanga na tukachukua kikombe ngao ya jamii misimu yote minne. Tukimjumlisha Mangungu ana misimu mitano, msimu mmoja wa kukaimu, sawa, Misimu minne, misimu ya utawala wake hatujawahi kumfunga Yanga. Kwa hiyo maana yake nini? Wapi tunafeli? Hawa wachezaji wazuri tunao misimu yote, lakini kwa nini hatufaulu? Yanga anajua, yani Yanga anaposema anaenda kucheza na Simba, labda tu niseme Yanga wanajua sana kujiandaa na wanazungumza lugha moja viongozi wote, wanazungumza lugha moja na wazee wote. Yanga mpira upo na Yanga uchawi upo.
Ila ni wewe ndio umesema, kauli yako wewe hiyo.
Nakwambia Yanga mpira upo na Yanga uchawi upo. Simba mpira upo, uchawi hakuna.